Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Katika kanda hii naomba niweze kukua mchache wa maneno, lakini uweze kusikiliza kanda fulani ambayo nitakuchezea ama audio fulani ambayo nitakuchezea ya mama mmoja ambaye ameweza kunipigia simu, lakini nitageuza sauti ikae ya mwanaume kwa sababu unajua watu tunatambulika kutoka kwa sauti. So nikiweka sauti jinsi ambavyo ilivyo ataweza kujulikana. Hata mimi sasa hivi venye mnanisikiliza, hata nikupigie simu lazima utasema kwamba huyu ni Mr. Eagle Ezra. So huyu mwenye ameweza kunipigia simu, I rarely do take calls, but huyu ameweza kunipigia simu ni mtu wa karibu wa familia ya Rais William Ruto. In short, ni family member. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kabla hatujaweza kuingia kwa hayo, mojawapo ya mambo ambayo yaliweza kufanya vijana wa Gen Z kuandaa maandamano hapa nchini ni matumizi mabaya ya hela ambazo zimeweza kukusanywa kutoka kwa ushuru. Unapata kwamba umekamuliwa kutolewa ushuru, but zile pesa zinatumika vibaya, misuse. Rais Ruto anatumia milioni 200 kwenda Marekani. Rais Ruto anatumia hizi kuweza kulipa ghost workers, mpaka Mkenya anaanza kushangaa hizi pesa ambazo tunakamuliwa jamani, zinaenda wapi? Hatuoni maendeleo. Rais Ruto anakopa mikopo, hatuoni maendeleo. Sasa basi, huyu mwenye ameweza kunipigia ananiambia nahisi vibaya, japo yeye ni relative wake Bwana Ruto, ananiambia kwamba Mr. Eagle Ezra, nahisi vibaya. Kwa sababu gani? Jinsi ambavyo mali ya umma yanatumika vibaya. Ananiambia kwamba katika counties za Rift Valley Mr. Ruto yeye ndio ana control. Mama Rachel yeye ndio kusema. Mama Rachel Ruto pastor yeye ndio kusema. Yeye ndiye ameweza kuajiri watu wake wa familia, familia zake katika kaunti hizo. Na katika ripoti hii tunaambiwa kwamba hao watu ambao wameweza kuajiriwa katika kaunti zote za Rift Valley wanapokea 40,000 each. Na watu hawa hawajaweza kusoma. Hata kama unajua kusoma, hata kama hujui kusoma, wewe umeajiriwa, at the end of the month unapata 40,000 cash. Kazi yao sio kazi kubwa, wanaenda tu na mikoba yao ya kazi, wanaenda wanarusha kwa ofisi, wanatoka, hawafanyi kazi yote. Yani as long as wameripoti tu wameonekana ndio ule Mr. Eagle Ezra, wanatoka tena, wanapewa mshahara at the end of the month. Vile vile tunaambiwa hivi, wapenzi watazamaji, relative wake Bwana Ruto, wale ambao wameweza kugraduate kutoka maybe college kusomea ualimu, maybe university kusomea ualimu, wao hawategei sana kuweza kupewa ajira. The moment amemaliza tu hivi, hawangojei hata TSC namba itoke. The moment amemaliza tu hivi, yeye anaenda na kupewa kazi. Sijui anaitwa Nancy Macharia ama nani, anapewa kazi. Huku wanafunzi wengine hapa nchini wa maskini wanamaliza wanatamaki kwa barabara for more than 6 years. I have my cousins for more than 6 years hawajawahi pata kazi, lakini wao wanaajiriwa. Anamaliza jana, leo ameajiriwa, ameingia kazi. Na kuomba uweze kusikiliza alafu uweze kunipea your take.
Your platform.
Thank you.
I usually subscribe and I also have a point about our public resources.
Yes.
I live in Rift Valley.
Naam.
I live in Rift Valley and I am very near to His Excellency, not far from his relatives.
Yes.
Our resources are up to his relatives. Nearly half of the relatives, he has bought them either cars or tractors.
Now in the counties offices,
Naam.
Her Excellency Rachel Ruto,
Yes.
her relatives,
Yes.
who ate, maybe even some are not even educated.
Yes.
They are under payroll,
Yes.
earning 40,000 per month, but no job at all.
Yes.
They report to the officers, they put their coats or handbags around the corners there, they disappear.
Yes. Yes.
Later on, they come and collect their things, they go. At the end of the month, 40,000.
Yes. Bila kufanya kazi.
Imagine. No work at all.
Yaani wanapokea
I had my daughter who was working in Kapsabet,
Yes.
and she used to tell me such nonsense. I did not like at all.
Yeah. Yeah.
Yeah, that Rachel is messing up with the county officers at the Kapsabet and the neighboring counties where her relatives are in.
Si mimi nadhani kwamba
That's why it is so painful.
oh, pole sana, pole sana. Kwa hivyo yeye ndio huwa na control hizi county, mfano kama Kericho.
Imagine, imagine.
Si mimi nadhani kwamba yeye kazi yake tu ni Nairobi katika afisi ya
Hi, counties over there, Nandi, where relatives, some are not even educated.
mpaka Kericho.
They just, and they earn money, imagine, public resources.
Pole sana.
Yeah, that is why I was saying, well, how can I reach you people to say even a word?
Sasa tuko
I'm not jealous, but it is painful the way the country is going now, and even the little resource, it is painful.
Exactly.
Yeah, so to His Excellency, his relatives, I mean, amenunulia magari, others tractors,
Yes.
and they are proud.
Yes.
Yeah, they are very proud of that. Anyway, whenever, at the moment I know about the Teacher Service Commission,
Yes.
now the relatives, whoever finished the college this year, will never wait for that time that we say you wait for the TSC, you apply, you do it.
Yeah.
They finish the college, they go straight to Macharia and bring the letters.
Kwa hivyo wengine wakiwa
Straight. Yes.
wanasubiria, mfano kuna wenye waliweza kugraduate 2016 hawajaweza kuajiriwa, wao wana graduate tu hivi na kuweza kuingia kwa kazi.
Yeah. Imagine. Remember this one, they finish the college straight away, go to Macharia, tell her to give you that letter. The letter.
Sasa unajua hapo basi ndio
Anyway, the country is in a mess, a big mess.
so kwa hivyo unaunga mkono Wakenya waweze kufanya nini, waweze angalau wamtishie kidogo.
Sana, sana. Even he is my relative. His Excellency, the President, is a relative of mine.
You mean President Ruto is your relative?
Because, yeah, he's, but we have seen messes kabisa, a lot of messes.
On your side you feel that the country is headed on the wrong side.
Yes, very much, very much in the wrong side. I feel so much pain.
Thank you, ma'am.
Yeah, I feel so much pain.
Anyway, sasa ubaya ni vile tuko upande wa Busia.
Yeah,
Oh, thank you, ma'am.
yeah. I thank you for accepting my pain.
Thank you, ma'am, for your exposure.
Yeah, thank you so much.
Thank you very much.
Praying for the country, I'm praying for the country, but what is going on, I mean, naunga mkono sana. Sana, sana, sana.
Sawa sawa. Sawa sawa, ma'am.
Katika kanda hii, wapenzi watazamaji, nilisema siongei mengi. I think kila kitu ambacho umeweza kukisikia hapo kinajieleza chenyewe. Nilikueleza kwamba huyu ni Maade alinipigia, but nikageuza sauti. Kuna vile ambavyo tunageuza sauti katika studio, kuna vile ambavyo tuliweza kufundishwa kipindi ambapo tulikuwa tunasomea wanahabari. So hivyo ndivyo pesa zako zinatumika vibaya. Unasikia relatives wamenunuliwa kila mtu gari, wengine wamenunuliwa tractors za kuweza kufanya kazi. Nasikia kila kaunti ya upande wa Rift Valley relatives wameweza kuajiriwa hata kana kwamba hawana VAT, wanapokea mshahara. In short, anatuambia kwamba relatives wameajiriwa vizuri, wanakula vinono.
Huku Wakenya wakiwa na lament gharama ya juu ya maisha, huku Wakenya wakiwa wanalia there is no job opportunities. Nyinyi anawadanganya kwamba nimeweza kuwatafutia kazi France, nimeweza kuwatafutia kazi Canada, nimeweza kuwatafutia kazi US za online digital. Kipindi ambapo anazidi kuwapea ngonjera, yeye familia yake na relatives wake wanazidi kunona kihela. I don't know what is your take. Please, let's meet the next video. Naomba uweze kunipea maoni yako kupitia kwa kitengo cha commenting section. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra.